السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين عباد الله، اعلموا بارك الله فيكم أن قدرنا أننا نذنب ونسيء، ومشيئة الله عز وجل فينا أننا نقصر ونخطئ، لأن كنا بني آدم خطاء، فلم نكن يوما ملائكة، لم نكن يوما من الملائكة الذين لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. نحن بشر من أب أذنب وأخطأ وقصر، ولنفسه ظلم وعليها اعتدى، ثم لربه تاب واهتدى. عباد الله، الضعف مغروس فينا، والشيطان والهوى يستهوينا، والنفس الأمارة تلعب فينا، تضعف نسوفنا ردحا من العمر، ويعترينا الغفلة حين من الدهر. أنا وأنت يا عبد الله. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah jalla fi ula na kumsalia mtume wetu alayhi afdalus salah wa atamu taslim, napenda kuwakumbusha ndugu zangu Hali ya kuikumbusha nafsi yangu pia ya kwamba Allah Jalla wa Ala qadari yake juu yetu sisi waja wake ni kuwa sisi ni wakosefu kwake. Naam, innana nukhti wa nusi, hakika yetu sisi waja ni wenye kukosea na kuchuma katika madhambi, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi tukiwa ni wadhaifu. Khuliqa al-insanu dha'ifa, ndiyo asili yetu. Lakini kuwa kwetu sisi ni wakosefu na kwamba tunateleza katika hili na lile, hakutusahaulishi sisi ule wajibu ambao ameutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala alaina, nao ni kurejea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo tunamkosea tukamtaka msamaha. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuijalia kadari ya kukosea juu yetu ni ili sisi tupate fursa ya kumtaka yeye msamaha. Fi sahihi Muslim min hadithi Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu wa ardhah يقول قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: والذي نفسي بيده، والذي نفسي بيده لو لم تذنبوا لذهب الله بكم ولجاء بقوم يذنبون فيستغفرون الله فيغفر لهم. Anaapa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema, lau msingelikuwa ninyi ni wenye kufanya makosa, basi Allah subhanahu wa ta'ala angewaleta watu wengine ambao watamkosea Allah subhanahu wa ta'ala ili apate kuombwa msamaha jalla wa ala. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kufurahi mno pindi anapoteleza mja wake akakosea, thumma taba alayhi, kisha akarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na akamtaka msamaha juu ya yale ambayo amekosea katika haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. فإذا علمنا ذلك يا مسلمون أننا مذنبون وخطاؤون، فواجب علينا على الأقل عباد الله أن نتعلم كيف نتعامل مع هذه الذنوب والمعاصي. كيف؟ Tukishafahamu ya kwamba kadari yetu sisi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kukosea, kwa kuwa asli ya khilqa yetu sisi ni udhaifu, nini la wajibu juu yetu? Tunatakiwa kujifunza vipi sisi tutataamal na haya makosa ambayo sote ni wenye kuyaingia laila nahara, na hakuna yeyote mwenye kujithibitishia utakasifu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu bani adam khata walakin khairul khata'in at-tawwabun. Wote katika sisi wanadamu ni wakosa, lakini bora ya mwenye kukosa ni yule mwenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hunaka adabun lidhmudhnibin, ziko adabu kwa yule ambaye atakosea, kwa wenye kufanya madhambi wanatakiwa kushikamana na adabu hizi. Dhakaraha Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabi, وكما أوضحها النبي صلى الله عليه وآله وسلم في سنته الشريفة. Ameyaweka wazi hayo Mola wetu Jalla wa Ala, kadhalika ameyafasiri Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika sunna. Aqulu awalan ayuha al-akh al-khata, wa kulluna wallahi khata, badir badir ukhay ba'da kulli dhanbin wa khati'a bilistighfari wal auba wal inkisari wat tauba ila Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tughafil, la tataghafal an dhalika ya ra'aka Allah. Fahamu ewe ndugu yangu, jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa ewe ndugu yangu mkosa, na sote sisi ni wakosa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishafahamu umeingia katika kosa au dhambi, basi hakikisha unafanya haraka kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Badir min al-istighfar, fanya haraka kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha juu ya hilo ambalo umelikosea katika haki yake. Wadhālika nida'u Allah azza wa jalla lak wa talabuhu mink, na huo ndio wito wake Allah subhanahu wa ta'ala kwako, na ndiyo agizo lake jalla waala juu yako. Fayaqulu rabbuna subhanahu wa ta'ala والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Mola wetu Jalla waala anatuambia katika Qur'an, akitaja katika sifa za waja wake waliowema kwamba miongoni mwa ausafi zao pindi wanapoteleza wakafanya madhambi au machafu la yardaha Allah subhanahu wa ta'ala anhum, dhakaru Allah, ndiyo hurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakamtaka msamaha juu ya yale ambayo wameyatereza, kisha wasiendelee wakakoma juu ya yale mabaya waliokuwa wakiyafanya hali ya kuwa wao wanajua. Naam ibadallah, huu ndio wito wake Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi waja wake ambao ametuumba kwa udhaifu juu ya udhaifu, na likathibitisha umbile letu kwamba sisi ni wenye kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ukifanya hivyo, akhil aziz, abshir abshir ba'da dhalika bifadail jamma, furahi baada ya kufanya hivyo, natarajia khairi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa umelifanya hilo mukhlisan min qalbik, fa innahu min alfadail alkathir liman taba ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika ziko fadhila kubwa nyingi amezizawadia Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja wake mwenye kurejea kwake kikweli. Minha ya ra'aka Allah yafrahu rabbuka bitawbatik wa yukaffir min sayyi'atik bal wa yubaddil min sayyi'atika hasanat dhalikum Allahu rabbukumul ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala kwanza hufurahia tauba yako. Naam, fi sahihain min hadithi Anas radiyallahu ta'ala anhu wa ardhahu annahu qala قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم لله أشد فرحا بتوبة عبده حين يتوب إليه من أحدكم سقط على بعيره وقد أضله بأرض فلاح. Wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kufurahia mno juu ya mja wake ambaye anarejea kwake yeye wakati anarejea kwake, kuliko furaha ya yule mtu ambaye amempigia mfano Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyeweka andao la safari yake akakata masafu marefu na kipando chake ambacho juu yake kuna kila kitu cha msaada kwenye safari yake baada ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ghafla kikampotea kipando chake. Wa alaiha ta'amuhu wa sharabu, na kuna katika kipando hicho chakula chake na kinywaji chake chote. Faata shajaratan fattaja'a fi dhillaha wa qad aysa an rahilati, kwa kukosa namna nyingine ya kufanya na kukubali kusubiri lolote litakalotokea, akajisogeza katika kivuli cha mti apumzike, liwalo na liwe. Hana tena namna ya kupata msaada inayofikirika kwake.
Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamletea kipando chake na kila kitu chake kama alivyokiacha. Mja huyu alipatwa na furaha kubwa mno mpaka akafikia kusema, Allahumma, ewe Mola wangu, anta abdi wa ana rabbuk, wewe ni mja wangu na mimi ndiyo Mola wako. Amesamehewa mtu huyu kwa kuwa alikosea kwa ule ukali wa furaha aliyokuwa nayo. Lam yurid dhalik, hakukusudia kukosea. Akhta min shiddati alfarah. Kadhalika ibadallah, yukaffiru Allahu min sayyi'atik. Ukirejea kwa Allah na ukatubia kwake, Allah ameahidi kukusamehe. Naam, yaqulu rabbuna subhanahu wa ta'ala, in yantahu yughfar lahum ma qad salaf wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalin. Al-aya. Waambie ewe Muhammad, ikiwa watarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala hao makafiri na wakayaacha yale wanayoyafanya, yughfaru lahum ma qad salaf, Allah atawasamehe wao yote waliotanguliza. Allah jalla wa ala atawasamehe wao. Fa idha kana Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa Allah jalla wa ala ameahidi msamaha kwa makafiri, fama baluka ayuha almuslim, ikiwa kafiri mulhidun akitubia kwa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe, ma baluk, wewe unasubiri nini? Sio hayo tu, katika fadhila kubwa ambazo Allah jalla wa ala ameziandika kwa mja mwenye kurejea kwake ni Allah kuyabadilisha yale mabaya yake kuwa mema. Fayaqulu rabbuna subhanahu wa ta'ala بعدما ذكر أوصاف عباده المؤمنين إلى أن قال جل شأنه: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. ثم قال جل شأنه: إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. الشاهد، أولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Wale wenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hubadilisha yale mabaya yao akayafanya yakawa mema. Ndugu zangu, tunao uwajibu wa kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika sisi ni wakosefu sana, na wenyewe juu ya nafsi zetu ni mashahidi. Pitia kurasa wa matendo yako, tadhakkar sharita khatayak, kam min haqqin tajawaztaha wa kam min hududin tajawaztaha fi haqqi Allah subhanahu wa ta'ala. Ni haki ngapi za Allah subhanahu wa ta'ala umezipetuka? Mipaka mingapi amekukataza jalla wa ala, wewe umeingia? Tadhakkar, farji ila rabbik, فلنرجع إلى الله سبحانه وتعالى الكريم الوهاب. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، كم منا Man yatamanna an yarji'a ila Allah subhanahu wa ta'ala wa an yamla'u qalbahu bihayatin tahiratin naqiyya. Kam ni wangapi katika sisi ndugu zangu wanatamani kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Wala'allahu kullama adhnab ihtaraqa qalbuhu bidhalika adh-dhanb, na pengine kila anapotokea kuwa amekosea moyo wake unaungua. Laisa huwa bi'abdin asi, yeye hakusudii kuwa mja muovu, moyo wake unahuzunika. Limadha? Walakin kullama adhnab wastaghfara raja, kila anapochuma dhambi akamtaka Allah subhanahu wa ta'ala anajikuta mara amerejea tena. Ni wangapi wapo katika hali hiyo? Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anatupa muongozo, kaifa taamul bimithli hadhihi alhala, ni vipi sisi tuweze kuamiliana na mfano wa hali hii. Awalan akhi alkhair, jambo la kwanza katika muongozo, akthir min alhasanat, akthir min alhasanat ba'da sayiat, kithirisha kufanya mambo mazuri baada ya yale mabaya ambayo umeyatanguliza. Naam, fa innal hasanat yudhhibna sayiat, kwa sababu kufanya kwako mambo mazuri Allah subhanahu wa ta'ala atakuepushia wewe mambo mabaya. ولناخذ في ذلك مثالا من حديث ابن عمر رضي الله تعالى عنه حينما جاءه رجل وهو يطوف بالبيت فقال له: يا ابن عمر، جاء الرجل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم، والقصة رواه الإمام مسلم من حديث ابن عمر رضي الله تعالى عنه، قال: يا رسول الله، إني عالجت امرأة في أقصى المدينة وإني أصبت منها ما دون أن أمسها، فأنا هذا يا رسول الله فاقض في. Alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ewe Mtume wa Allah, mimi nimepata mtihani huko pembeni ya mji, pana mwanamke mmoja nimetereza juu yake. Sasa mimi ni huyu nimekuja kwako Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, naomba ni hukumu kwa vile alivyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fasakata an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akanyamaza kimya. Faqala lahu Umar radiyallahu ta'ala anhu, laqad sataraka Allah law satarta nafsak, wewe Allah ameshakuhifadhi amekusitiri, kwa nini basi usisitiri nafsi yako? Faqama ar-rajul fantalaq, yule bwana akasimama akaenda zake. Fa arsala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala ithrihi rajula, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuma nyuma yake mtu, fanada, akamwita. Alipofika kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fatala alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qawluhu ta'ala aqimis salata tarafay an-nahar wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Mtume akamsomea maneno haya mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, simamisha swala katika nyakati za mchana na nyakati za usiku, kwani hakika kufanya hivyo ni katika kutenda wema na mema huondosha maovu. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama fi sunan Tirmidhi min hadithi Abi Dharr radhiyallahu ta'ala anhu wa Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhuma, يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: Ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khulqin hasan. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote utakapokuwa, nafuatisha baya kwa jema. Ikiwa umeteleza ukafanya jambo baya na linakuhuzunisha hilo, basi hakikisha unalipiza jema kwa haraka. Allah subhanahu wa ta'ala ataliondosha lile baya kwa jema hili ambalo umelileta. Nimalizie mazungumzo yangu ndugu zangu kwa kutaja miongoni mwa adabu muhimu ya jinsi ya kutaamal na hali yetu sisi ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, ala wa huwa adamu almujaharati bil isyan, kujisitiri na kutodhihirisha madhambi, kwani hakika kumuasi Allah ni madhambi na kuyadhihirisha hayo madhambi ni madhambi mengine pia. Sayiatun mudhaafat, ni makosa juu ya makosa. Allah subhanahu wa ta'ala amekemea vikali juu ya tabia ya kuyadhihirisha madhambi. Faqala jalla subhanahu wa ta'ala, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su' min al-qawli illa man dhulim. Allah subhanahu wa ta'ala hapendi kudhihirisha madhambi, bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatukemea kupitia maneno yake juu ya tabia hii mbaya, na akitueleza ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatawasamehe watu hao. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم كل أمتي معافى إلا المجاهرين. Waja wangu wote, watu wote wa umma wangu ni wenye kusamehewa madhambi yao isipokuwa wale wenye kuyadhihirisha na kuyatangaza. Wa inna min almujahara an ya'mala ar-rajulu fi al-layli 'amala, na miongoni mwa namna za kuyadhihirisha madhambi na kuyatangaza ni mtu kufanya usiku madhambi. Fayusbih fayaqulu ya fulan amiltu al-barihata kadha wa kadha, bata waqad satarahu Allah fayakshifu sitra Allah alayhi. Amefanya madhambi, anaamka asubuhi anayatangaza kwa watu, nimefanya hili, nimefanya lile. Na hapa nitaweka mkazo wa kujinasihi na kuwanasihi ndugu zangu Waislamu na wale wote ambao wana mtihani katika tabia hii, wakaandika ya kuyaandika katika madhambi, wakajidhihirisha juu ya madhambi ambao wanayafanya katika mitandao, katika jamii za kawaida, mpaka watu wakawafahamu kwamba hawa ni watu waovu, hawa ni watu wa madhambi, kwa kuwa wanayatangaza. Ni jambo la hatari mno, bali litakukosesha fursa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kusamehewa na kusitiriwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia itakapofika siku ya kiyama, yudna almu'minu min rabbih hatta yad'a alayhi kanafahu wa yasturu fayaqul ya 'abdi ata'rifu dhanba kadha fayaqulu ay rabbi a'rif fayaqul satartuha alayka fi dunya wa ana aghfiruha laka al-yawm. Yawm al-qiyama, watu watakapokusanywa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala na wakahojiwa mmoja baada ya mwingine, Allah subhanahu wa ta'ala atamuita mja wake mu'min na atamsogeza karibu yake na atamhifadhi kwa sitara yake na atamuhoji kwa kumsitiri, akimwambia ewe mja wangu, unakumbuka dhambi fulani? Unakumbuka dhambi fulani? Mja atakiri, ay naam a'rifu, ndiyo nalikumbuka dhambi hilo. Allah subhanahu wa ta'ala kisha humsamehe mja wake. Limadha? Li'annahu istatar min rabbih subhanahu wa ta'ala fi dunya fasatarahu Allah subhanahu wa ta'ala fi al-akhirah. Kwa sababu alijisitiri yeye, hakujidhihirisha kwa madhambi yake. Wa hadha la yani ibadallah at-tahwin min sha'ni al-ma'siyah au taswighuha wat-tabrir laha, la wallah, inma al-murad bihi al-adab al-wajib tujahaha. Haina maana hii ya kwamba watu wajiachie katika madhambi, waendelee tu kuyafanya madhambi kwa kuwa watajistiri. La, Makusudio ni namna gani ya kuamiliana sisi na madhambi, na ni ipi katika namna ambazo upo karibu kupokewa msamaha wako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na si kujiachia. Fa inna Allah Subhanahu wa Ta'ala kataba al-maghfira liman taba alayhi wa lam ya'ud ilayhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandika msamaha kwa yule mwenye kurejea kwake kikweli na asirejee tena kwenye madhambi. Hakika ndugu zangu katika imani, tunayo haja ya kuzirejea nafsi zetu na kujihesabu na kutizama yale ambayo tumeteleza na kukosea fi haki Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukarejea kwake. Wa kullu insanin ala nafsihi basira, na kila mmoja katika sisi juu ya nafsi yake yeye ni mjuzi zaidi. Allahumma ighfir liman hadara hadhihi aljum'ata wa liwalidayhi وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا.